Wapo mkutano. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinjwa Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, "Nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila." Wakamwambia, "Wataka tuandae wapi?" Akawaambia, "Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume."
Rudia tu hiyo 10 ili uende vizuri.
Amina, nitasoma kuanzia ile 10. Anasema, akawaambia, "Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, 'Mwalimu akuambia, ki wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?' Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, 'Twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.' Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, 'Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, 'Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti ule amsalitie.'"
Amen. Kumbe ulikuwa Yesu. Nimeshaomba wakati nimesimama. Nimesema Yesu aliyajua mateso atakayoyapata. Yesu ilipaswa apatikane mtu mwingine ambaye atakayemsaliti Yesu. Ilikuwa ni lazima Yesu asalitiwe, apigwe, awekwe msalabani. Ilikuwa imekusudiwa, na ndio maana manabii wengi katika Agano la Kale, mmojawapo akiwa Isaya, anamuona Kristo miaka 2000 kabla Agano la Kale, yaani kwenda kwenye kitabu cha Malaki, kutoka hapo kulipata Agano Jipya. Kuna pigwa, kulikuwa hakuna uponyaji. Kama asingechubuliwa, kulikuwa hakuna msamaha wa dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii Pasaka haikuanza kipindi cha Yesu. Pasaka ilikuwepo tangu enzi kipindi Israeli wako Misri. Mungu mwenyewe anashuka kwenye miimo ya milango ili yule malaika wa mauti atakapopita usiku kwa ajili ya kuangamiza mzaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, akifika kwa Waebrania, akifika kwa wana wa Israeli, akiiona ile Pasaka yao, akiiona ile damu, hata wazuru. Ukombozi wao ukawa umefika wa kutolewa. Lakini Mungu anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, hili jambo ni la milele. Sijui mnanielewa. Pasaka ni ya milele. Anamwambia waambie wana wa Israeli jambo hili litakuwa ni la milele, na watoto wao watakapowauliza kwa nini mnachinja Pasaka, wajibuni hivi: Bwana ilibidi atafutwe mtu mwingine na sio mwingine ni Yesu Kristo, akatolewa kama sadaka ya kuteketezwa. Sisi leo mwana kondoo wetu ni Yesu Kristo, amechinjwa, na ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kuchubuliwa kwake Yesu tumesamehewa, hatuna dhambi, ni watakatifu wa Kumbuka mimi sina kipimo. Kipimo wetu ni Pasaka wetu. Sauti inakuja inasema una Mungu. Ungekuwa na Mungu haya matatizo yasingekusonga. Wangapi wako wanasikia? Ninyi hamsikiaji wengine. Majaribu yakikukalia kabisa husemagi Mungu yuko wapi? Mbona napita kwenye mateso haya? Maana Mungu amenisahau mimi. Naona ameniacha. Huo ni uongo wa shetani. Yesu haachaji mtu. Ukisikia sauti hiyo mwambie shetani, mimi nimesamehewa, sina dhambi. Haya ni mapito tu. Lakini ile sauti naona tena inakuwa utatumia nguvu sana. Haya ni mapito tu. Nitavuka. Mimi nimesamehewa. Hatuongozaji sala ya toba mara mbili. Jamani, haleluya! Sisi tumeokoka. Kwa hiyo nachotaka kusema, Yesu alijua ninakwenda kupata mwa watu wenye dhambi na atapata mateso. Sehemu zingine, injili zingine anasema kabisa, wataniua, watanizika na siku ya tatu mimi nitafufuka. Jamani, haleluya! Sasa nije tu sasa moja kwa moja kwenye ila Pasaka pamoja. Wapi? Nendeni mjini, mtakutana na mtu amebeba mtungi. Halafu mfuateni, mwambie ki wapi chumba cha Pasaka, maana Bwana anataka kuuliza. Yule bwana akawaonesha kule gorofani, akasema hiki, wakiwa wamekaa pale. Vivyo hivyo akatwaa na kikombe, akashukuru, akasema, twaeni mnywe, maana hii ndiyo damu yangu itakayomwagika atanisaliti. Lile jambo likawauma wanafunzi. Tumetembea na wewe, tumekula na wewe, tumeona miujiza, kumbe kuna mtu yuko hapa atakusaliti. Wakatazamana wasipate majibu, wakaanza, ni mimi Bwana? Yesu akasema, "Ah, ni mimi Bwana? Ah, ni mimi Bwana? Ah." Baadaye anawaambia, nitakaye toeza tonge pamoja naye, yaani tutakaofikishana naye kwenye ule sijui ndio mchuzi sasa tuite, tutakaokutana naye kwenye kile chombo, huyu ndiyo atakaye. Wangapi wanampenda Yesu? Punga mkono hivi kama unampenda Yesu. Mwambie jirani yako, usimsaliti Yesu. Leo walokole wengi wanamsaliti Yesu. Ukiwa mtu, yaani Yuda, Yuda ananiuzi sana, Yuda anakuuzi sana. Wewe ni mara ngapi unamsaliti Yesu? Hebu mwambie jirani yako, kitoe kwanza kibanzi kilichoko kwenye kichwa hapo. Alafu ndio ukiona kibanzi cha Yuda. Ndio ukitoe kibanzi cha Yuda kabisa. Simpendi Yuda. Hata kama ingetokea kwangu simkaribishi, amsaliti Yesu. Mbona wewe leo bado unamsaliti Yesu kwa uongo? Mbona wewe leo bado unamsaliti Yesu kwa kusengenya? Haleluya! Amen. Mbona wewe leo bado unamsaliti Yesu kwa wizi? Sasa hivi majambazi yamejaa ndani ya kanisa, hayatoi mafungu ya kumi. Hujui kutokutoa tu zaka unamsaliti Yesu. Hapo umekoma Yuda kabisa, sitakukaribisha hata wewe, hatutakukaribisha kwetu. Kama unampenda Yesu shangilia, haleluya.
Sio Yuda tu, utasikia wengine Petro, Petro, yaani Petro kabisa hana maana. Petro amemkana Yesu, amesababisha kumkataa Yesu.
Kwani umemkataa Yesu wapi?
Umemkana Yesu mara ngapi? Siku ile ile baba amechachamaa anasema sitaki ibada hapa. Si umemkana Yesu ukaacha ibada. Bora niache ibada kuokoa ndoa yangu. Yeah. Hey. Tutafakari sana. Yesu akasema kuna mmoja atamsaliti. Halafu nikwambie hivi, Yesu anatufahamu vizuri wote tulioko. Yaani anajua utaendelea mbele na wokovu na anajua kesho kutwa unaenda kumwacha Yesu. Anatujua vizuri. Yesu anatujua vizuri. Yaani kuna andiko hapo jipya sasa tuliona linalosema Yesu anatujua vizuri. Tutaliona. Ngoja tuone. Lakini tunawaambia, tumeona hapa anawaambia hicho kipengele, anawaambia wanafunzi, nimetamani kuila Pasaka pamoja na nyinyi wanafunzi. Huo ni mstari wa 15 mpaka 16. Lakini kipengele kingine nikasema Yesu alijua nani kati yao atakayemsaliti. Alimjua Yuda tangu mwanzo. Huo ni mstari wa 3 mpaka wa 6. Mstari wa 3 mpaka wa 6, halafu unaruka hapo unakwenda mstari wa 21. Utaona kabisa Yesu anamsema Yuda hapo. Lakini kipengele kingine nikasema ndio maana alisema ni mimi niliyewachagua na mmoja wenu ni shetani. Kwa nini Yesu anazungumza hayo? Kwa sababu aliwajua. Hata sisi hapa Yesu anatujua. Ndiyo maana alisema ni mimi niliyewachagua ninyi wanafunzi na mmoja wenu ni shetani. Yohana sura ya 6 mstari wa 70. Naomba unisomee mzee wangu. Sasa wewe ungekuwa unasoma tu, alafu mke wako mkifika nyumbani unachukua Biblia yake una note.
Nitasoma
Ehe.
Yohana sura ya 6 mstari wa 70.
Mstari wa 70.
Yesu anasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Ndio. Hapo.
Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Amen. Sasa anasema je, Yesu akawajibu akasema, je, si mimi niliyewachagua ninyi teneshara? Maana ya teneshara ni wanafunzi, ni wale mitume 12. Anasema na mmoja wenu ni shetani, na wao wako pale, lakini wao wasijue, kwa sababu Yesu aliwajua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele hatua ya pili, hiyo tulikuwa hatua ya kwanza tunaona. Sasa hatua ya pili, Yesu alijua ukubwa wa mateso yatakayompata. Alijua ukubwa wa mateso yatakayompata. Kipengele, alikwenda Getsemane kuomba ili atiwe nguvu. Sikia wewe, Yesu 100% alikuwa ni Mungu, alijua yote, alisamehe dhambi, alifufua wafu, alisujudiwa. Usichanganywe na mtu kukwambia Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Wewe muulize swali dogo, anayepaswa kusujudiwa ni nani? Atakwambia Mungu. Yesu alisujudiwa, hakusujudiwa? Sasa unakataje Yesu sio Mungu? Yeye hakuna hata ubishi. Tuna ujasiri wa kusema Yesu ni nani? 100% alikuwa ni Mungu mwenye nguvu. Sisi tunasema kabla Ibrahimu hajazaliwa mimi niko ambaye niko.
Wayahudi wakachanganyikiwa, wakasema, umezaliwa juzi, haujapata miaka 50. Ibrahimu leo amekufa na miaka 50 kaburini, na dada zako tunao hapa. Leo unasema ulimwona Ibrahimu? Tumegundua hakika wewe ni mwenda wazimu na una pepo. Wakaokota mawe ili wampige Yesu. Na kweli kibinadamu haiwezekani, tunamjua mpaka mama yake Mariamu na baba yake Yosefu. Sasa leo anasema kabla Ibrahimu hajazaliwa yeye alikuwepo. Kibinadamu hata mimi kabla sijapata neema hii lazima nichanganyikiwe, niseme kweli huyu amevamiwa, si ndio? Lakini ukija kiroho inawezekana. Wakaokota mawe ili watake kumpiga, kwa sababu ni Mungu alipotea katikati yao. Biblia inasema akapita katikati yao, hakuna aliyemuona. Hata walipotaka kwenda kumtupa kwenye kile kinara kule Yerusalemu, Biblia inasema alipita katikati yao. Yaani wanashangaa, Mungu huyu tayari ameshajifunua kwenye uungu wake, alifufua. Tukirudi 100% zingine, alikuwa ni mwanadamu kamili, alikuwa mwanadamu kamili. Tunamchukua mwanadamu wangu, binadamu wake alipovaa umbo la kibinadamu kama langu. Wakati mwingine wange nafikiria Yesu naye angelikuja tu kama upepo, baba baba baba, hata mimi singeamini. Hata kama ningekutwa na majaribu yangenilemea, maana hakuna pa kuangalia nani aliyejaribiwa akashinda. Sasa kwa hekima ya Mungu neno likauvaa mwili. Hiyo ni nani, Yohana ile moja utasoma huko. Neno likauvaa mwili, alafu likaja kwetu, likakaa kwetu. Yaani lile neno likakaa ndani ya tumbo la Mariamu miezi 9. Alafu lile neno likafanyika mwili, likaja duniani, akazaliwa na Mariamu, akanyonyeshwa, akaona njaa, akapewa chakula 100%. Alipopigwa kofi akasikia maumivu kama mimi, akasema kwa nini mnanipiga? Ninakosa gani? Alipopigwa kiboko akasema ai, kama mimi. Na hapo kuna fundisho. Akalia 100% mwanadamu, na ndio maana aliachua mateso kama mwanadamu. Ninakwenda kupata mateso makubwa ili mwanadamu akombolewe, atolewe kwenye utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi, utumwa wa magonjwa. Lazima nipigwe, lazima niteswe. Alichokifanya, alikwenda Getsemani. Getsemani kwenye bustani ya maombi. Mungu kamili alikwenda kuomba Getsemani. Mimi nashangaa kama Mungu kamili alikwenda kwenye maombi, wewe ni nani usiombe? Wewe ni nani? Na mimi nataka nikwambie, nikuhakikishie leo, sio kwamba mateso yalikomea pale msalabani. Aliposema yamekwisha, yamekwisha, hatuteswi tena. Wewe nani amekudanganya? Kichapo kiko pale pale. Mwambie jirani yako, kichapo kiko pale
Pale pale.
Yote alimaliza, alimaliza. Mateso yako pale pale, majaribu yako pale pale mzee. Sasa ili tushinde ukali wa majaribu, lazima tuige mfano wa Yesu. Twende Getsemani. Getsemani yetu leo ni hapa kwenye madhabahu. Tunapokuja hapa na kumimina mioyo yetu mbele za Bwana na kumwambia Bwana, lile jaribu lilo nalo, lile teso lilo nalo, hata kama litasimama, halitakuwa na makali, halitakuangusha. Utasimama kama Yesu alivyosimama. Sasa leo walokole wanakimbia maombi. Nikawa naambia kanisani, si hapa unaona nimetangaza maombi, nimeangalia tarehe 12 mpaka tarehe 17, siku 5, si ndio? Na watu wamesema amen, njoo kesho. Nakuta wanne Wamechoka, wanatembea. Basi tu sasa nikisema alisema kama kondoo anayegoma kwenda mnadani. Umeshamwona mbuzi aliyekuwa anayegoma kwenda mnadani? Anatembea. Ukimsukuma unaona kiuno kinaenda upande hivi. Utafika mnadani. Sasa kama Yesu asingeenda Getsemani, unafikiri jaribu la msalaba angeshinda? Angeshinda asingeenda Getsemani. Aliliona jaribu. Ulifika wakati, kama tutaangalia hapo, ulifika wakati Yesu Kristo akasema ikiwezekana kikombe kiniepuke. Aliona ile mijeledi katika ulimwengu wa roho, kapigwa vibaya. Aliona mateso ya msalaba, kapigwa misumari. Mwanaume anaomba mpaka jasho linabadilika linakuwa damu. Hapa anasema ikiwezekana kikombe. Maana nyingine, kama kuna uwezekano mwingine wa kuwakomboa wanadamu ufanyike, sio huu unaouendea. Wakati anazungumza hivi, anazungumza neno moja, lakini si kama mimi ninavyotaka, bali mapenzi yako. Pale pale wakatokea malaika kumtia nguvu kwamba mzee wa siku yuko pamoja na wewe. Mungu Baba yuko pamoja. Wakati mwingine akiwa akiomba, anatokea Musa na Elia, wanakuja pale wanamtia nguvu. Ngoja nikwambie leo, unapopita kwenye jaribu fulani, kwenye mateso fulani, umefika wakati huoni njia. Unapokwenda Getsemane kwenye maombi, Roho Mtakatifu anashuka, anatutia moyo. Ukasikia sauti inasema, usiogope, niko pamoja na wewe, sitakuacha. Na ndio maana Daudi anasema, hata kama ningelipita kati ya bonde la mauti, sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Anasema gongo na fimbo yako vinanifariji. Hata kama maadui wakainuka, bado mkono wa Bwana utakuwa. Sasa mkono wa Bwana ni pamoja uende Getsemani. Unataka maombi. Ndio sana jiandaa. Yaani hata kanisani niliwaambia kwa taarifa yako, maombi sio lele mama. Mwambie jirani yako maombi ni vita. Mwambie hajasikia huyo. Mwambie maombi ni vita. Na tunapoomba, mimi siku zote Mungu amenionyesha, tunapoomba inashuka nguvu isiyo ya kawaida, inaharibu kazi za shetani. Sasa kwa taarifa yako, shetani hayuko tayari kuharibu kazi yako. Unaona hii mission, hili eneo la mission, kuna mkuu wa anga hii yupo anayeratibu mambo yote maeneo haya. Sasa mnapoomba, maana yake mnaharibu nguvu yake, mnaharibu vitu vyake. Ndio utaona watu wanafunguliwa, watu wanapona, walioshikwa wanafunguliwa, magonjwa yanaachia, wasiozaa wanazaa, mimba zinazotoka hazitoki tena. Maana yake kuna watu wameharibu nguvu za mkuu wa anga. Sasa hakubali. Yaani kitendo cha wewe kutangaza hapa tunaanza maombi kesho kwenye ulimwengu wa roho, taarifa zimeshafika. Kesho kuna watu wanaingia kwenye maombi ya siku 5, na kazi yao ni kuharibu kazi zetu. Sasa yanatuma majeshi, nenda kazuie mwanamke asiingie kwenye maombi, mwanaume asiingie kwenye maombi, kijana, binti. Hapa tumesema amen. Kiamka kesho na ndio tunaingia kwenye maombi. Ghafla unasikia hapa panachoma tumboni. Nini tena? Wakati unawaza huko unasikia tena huko. Unasikia tumbo linakataa. Au ni adui, unasikia jamani, waisheni chai na maandazi mawili. Waisheni chai. Waisheni jamani, waisheni. Nasikia kuzimia, nasikia kuzimia. Waisheni. Ukisharudia tu ninachekelea.
Yangu. Utakuja kwenye maombi yangu umekula. Na ndio maana mchungaji, hata kesho utawaona wengine wanasikia tumboni panachoma choma. Na kweli waka panachoma choma. Mimi siku moja ikatokea bila utaratibu, nikasema leo nisile, niwe mbele za Bwana bila utaratibu. Yaani nimeshaandika. Nikasema leo nisile, maana muda wa chai umefika. Niwe mbele. Nikasikia panachoma. Naona kama kizunguzungu na uangalizi wangu. No, na nafungaga mpaka 20 mpaka eti siku ya kwanza kitu. Unajua nilizinua ngima mpaka kwa mama ntilie. Mama weka chakula chaka chaka. Nikazikamua nikazigawa mtoto. Shetani hatakubali tuombe. Leo narudia, shetani hatakubali tuombe. Yesu alijua mateso yatatokea, na ndio maana akaenda Getsemani. Sasa sisi mateso yetu ni majaribu, sijui unaelewa? Ni majaribu, majaribu ya ndoa, majaribu ya afya, majaribu ya kukosa watoto, majaribu mimba kutoka, majaribu uchumi mbaya, kila hayo ndio mateso yetu. Sasa ili yatoke, ili tutiwe nguvu, lazima tuje hapa Getsemani tumwambie Baba. Yesu alimwambia Baba na alitiwa nguvu na malaika na sauti. Sisi tutatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi 42. Nafikiri utasoma hilo nyumbani kwako. Marko. Kipengele kingine B, nikasema Yesu alihitaji kutiwa nguvu ili aweze kukabili mateso ya msalaba. Yesu alihitaji kutiwa nguvu ili aweze kukabili mateso ya msalaba. Tunahitaji nguvu Bwana. Tunahitaji nguvu ili tuweze kukabili mateso. Kuna sehemu Yesu anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeshinda na nyinyi mtafanyaje? Sasa kama Yesu alishinda, tunaangalia vyanzo vilivyosababisha Yesu ashinde ni pamoja na maombi. Kwa hiyo kumbe na sisi ili tushinde ni maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipengele C nikasema ndiyo maana aliomba Mungu. Ndiyo maana aliomba Mungu, alimtuma malaika akamtia nguvu. Luka sura 22 mstari wa 40 hadi wa 44. Hili nalo utasoma nyumbani kwenu. Ndio tunasemaga ni vizuri kuja na kalamu na nini na daftari. Mengine tunasemaga ukasome nyumbani kwenu. Alitiwa nguvu na malaika. Sisi leo tunatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Hiyo Luka 22 mstari wa 40 hadi 44. Yesu alipokamatwa na askari, Yesu alikamatwa na askari wa Kirumi wakishirikiana na wakuu wa dini na Mafarisayo. Ili nalo ulielewe, waliomuua Yesu sio wapagani. Waliomuua Yesu ni wachungaji pamoja na Mafarisayo. Rumi kipindi hicho ilikuwa inatawala, ndio ilikuwa imeshika dola, ndio ilikuwa serikali. Na kilichowafanya makuhani na Mafarisayo kumuua Yesu, walipishana sana, walipishana sana kwa mambo ya dini. Wao Jumamosi hawakufanya kazi, walikaa kuabudu na kustarehe. Yesu anakuja, Siku ya saba ni siku ya Bwana Mungu wako, ni siku ya Yesu naye anasema, nyinyi wanafiki, ni nani kwenu punda wake akitumbukia kwenye shimo siku ya Sabato asiyemtoa? Jibu linakuja, wanamtoa. Anasema si haki kwangu kutenda jambo jema siku ya Sabato, kuponya siku ya Sabato. Anafika sehemu anawaambia, sikilizeni, Bwana wa Sabato ni mimi. Mimi ndio Bwana wa Sabato. Kila atakaye niamini amepata pumziko. Sabato, tafasiri ya Sabato ni pumziko. Mungu alitaka wapumzike baada ya utumwa mzito. Sasa siku ya Sabato wakae na amri hiyo wanapewa mlima wa Sinai. Sasa wao wasijue, na hiyo roho inatembea mpaka leo, wao wasijue wameng'ang'ania siku ya Jumamosi, wanaiheshimu kupita maelezo. Ni sawa na Muislamu mfungo Ramadhani anaamini shetani amefungiwa. Hata ukitenda dhambi ni wewe mwenyewe. Unaona ujinga huo? Shetani amefungiwa wapi? Yupo. Hajafungiwa, ila tu wameaminishwa. Sasa na hao wameaminishwa, yaani msabato yuko tayari Jumamosi asikusaidie, hata kama unamdai, hata kama unataka kufa, asikusaidie, maana ni muumini wa Torati. Sasa Yesu anakuja anawaambia hivi, maana ya Sabato ni pumziko, na mimi ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake nini? Ndio unaipata ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake tunapokuwa bado hatujamwamini Yesu, tuna mizigo. Tulikuwa na mizigo ya wizi, na mimi huo mzigo wangu sitausahau. Mimi nilikuwa ni mwizi kwa makofi. Masika yote silimi. Watu wakivisha mahindi yao kama sasa hivi, mimi kazi yangu ni kuyatembelea. Ikifika usiku wa manane naenda na sanarusi langu kwenda kuvuna ambapo sijapalizia. Ndio kazi ilikuwa hiyo, ilikuwa nayo. Asubuhi kama namna hivi, mchana natembea naangalia migomba iliyokomaa iko wapi, nachagua kabisa leo usiku nikija ikuwa hapo. Na nakumbuka siku moja, kumbe tunapoenda kuvuna hivyo, wakiamka asubuhi wanaona na tulikuwa tuyaangushe mamiti, tunaacha misimame leo. Mwenye shamba asubuhi akaenda akakagua, akakuta mahindi hakuna, miti imesimama. Siku hiyo akaweka doria, na mimi nikafika usiku wa manane, nikakata kwa kinja, nikasikia mwanga hapo hapo shambani, na niachaje kinja, nikalipiga begani. Nilikuwa na paa juu ya matuta hivi na kinja hivi, sikuacha mzigo mpaka nyumbani na sikukamata, nikafika. Hiyo ndio ilikuwa mzigo, mizigo ya wizi. Wengine hapo mnajua mizigo yenu ilikuwa ni ya uzinzi, wengine usengenyaji. Yaani kama hujasengenya husikii usingizi, hulali. Yaani jambo halikai hapa, linakukelea mpaka ulifikishe, huwa ni mzigo. Yaani kuna mwingine akiwa na jambo hata ufanye hata kama ni saa 8 za usiku atakutafuta kwenye simu, kuna habari, ngoja nikupe ila usimwambie, usimwambie. Hii ni siri ya watu wawili. Kwa taarifa yako, hakunaga siri ya watu. Maana naye akakutana na rafiki yake uliyomwambia, naye akasema ni siri ya watu. Tayari mmekuwa wangapi? Na yule ni siri yako, mmeshakuwa wangapi? Kuna siri. Hiyo ndio ilikuwa mizigo. Mimi nilikuwa nalewa mpaka napoteza fahamu, wananilisha machumvi, wananibeba hivyo hivyo. Wewe angalia, tumetoka mbali. Hiyo ndio ilikuwa mizigo. Yesu akatoa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na hiyo mizigo, mimi nina uwezo wa Tembea. Naambia kwa hiyo aliyeingia Sabato Jumamosi amepumzika. Hakuna mzee. Wewe sio mzinzi. Umepumzika. Wewe sio mzinzi. Baba jamani, ananiambia unajua kutoka Mungu anakutumia sana. Ila umekosea kitu hiki. Kusali Jumapili. Mungu jua. Kila nikifanya hivi anakuja mpaka nyumbani. Usiku mmoja Bwana akaniambia huyo ni mzinzi na leo amezini. Nikasema asante Yesu kwa kunipa taarifa. Alipofika tu anaanza kuniambia unajua ungeingia Sabato, nikamwambia sikia. Leo umezini. Akashtuka. Mzee wa kanisa huyu, leo umezini. Nasema kazi ya jicho. Akasema sasa kweli ni kweli, lakini usimwambie mtu. Na mama ntilie hapa. Yaani nilipoenda kwa sasa nishawishi mama ntilie. Tangu siku ya alikata mguu hajarudi tena. Sisi ndio tunamtaka Bwana wa Sabato.
Amen.
Hatutaki siku. Hatutaki siku haitupeleki popote. Hata Israeli wenyewe hiyo siku iliwashinda. Sasa walishindana. Yesu anaponya Jumamosi. Yesu na wanafunzi wamepata njaa, wanapoteza masuke ya ngano. Wanasema si halali leo Jumamosi. Yesu anawaambia soma habari za Daudi wakati anamkimbia Goliathi na anamkimbia Sauli. Hakuingia hekaluni, akakuta kuna mikate ya maonyesho siku ya Sabato akaila, na wale watu wakapata nguvu wakaendelea na safari. Yaani walipokuwa wakisikia Bwana akasirika. Anasema lazima tukuue. Waliomuua Yesu Masabato ndio walimkabidhi Yesu kwa Warumi. Alafu wakamuua, wakadhania wamemmaliza, kumbe wasijue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya, hiyo wewe kwa kuwa unaandika notes wetu andika tu. Kipengele hii kwa sababu nimeshaelezea, wewe andika tu, itakusaidia. Kipengele hii ikasema enzi hizo Warumi ndio walikuwa wakitawala. Enzi hizo Warumi ndio walikuwa wakitawala. Lakini kipengele B, makuhani na wazee ndio waliomshtaki Yesu. Makuhani na wazee ndio waliomshtaki Yesu kwamba anaiharifu Sabato. Lakini kipengele C, kwa maneno ya uongo wakiwashawishi watu afunguliwe Baraba, Yesu asulubiwe. Pamoja na maneno hayo yote ya uongo, lakini hawakupatana. Sijui mnanielewa? Ushahidi haukutosheleza. Wengine wanasema Yesu pia anasema atalibomoa hili hekalu hili kanisa siku moja na kulisimamisha baada ya siku tatu. Lakini ile hekalu imejengwa sijui miaka 40. Umeona, wanasema yeye amesema atalibomoa siku moja na kujenga siku tatu. Kumbe wasijue Yesu alikuwa na maana watamuua na siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Wao wakajua hili jengo. Lakini pamoja na hayo, huo ushahidi haukutosheleza. Wakataka afunguliwe Baraba. Unaposikia Baraba, Baraba alikuwa ni muuaji, jambazi. Na Wayahudi walikuwa na kawaida moja, kila Pasaka inapokuja lazima wapewe mtu mmoja wamsulubishe msalabani, yule mwovu, na kuwa fundisho kwa watu wengine. Sasa kwa sababu wamewashawishi watu, wanafika sehemu wanasema sisi tunataka afunguliwe Baraba, Yesu asulubiwe. Tunataka Baraba afunguliwe, yaani wakatamani mwizi afunguliwe, mwenye haki asulubiwe. Yaani hapa napo huwaga na tafakari, nasema wanadamu ni wana shingo ngumu sana, mchungaji. Wameona kabisa Lazaro amefufuliwa kutoka kwa wafu. Wameona binti ya hiyo amefufuliwa. Wameona hapa duniani ule ugonjwa ulipokukamata, ule ugonjwa ulipokamata mume wako, ule ugonjwa ulipokamata mke wako, ule ugonjwa ulipokamata watoto wako. Lakini Bwana Yesu alishuka akakamata roho ya mauti. Leo tuko hai. Sisi wengine tumebakia kama nyingine. Nyingine nikwambie, mimi Yesu ameniokoa mambo mengi, na alijuaga atakuja kwa mchungaji. Kamdada kamoja akaniambia utaingia jioni, yaani hakunipa ramani ya pale kwao. Hapo nafika pale umeme umezima. Kumbe pale katikati.
Shimo. Mimi naye na kafara ukanyaga, nikakanyaga hewa kwenye shimo. Alafu shimo la maji pale. Na sijuaji mpaka leo nilitokaje kwenye lile shimo. Wakati mwamba unapigwa, nani huyo nani? Nimeshatoka. Yaani nakwambia nimebakiza tu hapa ndio naona, lakini huku kote nimejaa tope za taka. Na nuka kama mzoga. Ingewezekana ningelifikia kichwa, nikameza yale matope nikafa. Lakini Yesu pamoja na dhambi zangu alinigeuza nikafika mbinguni. Na ninaamini malaika alikuwa mle, maana alijua huyu ni kuhani. Kwani Yesu hatujui? Kama hakujui shauri yako. Ila pia anajua. Napita njiani wanasema, huku nakimbia kwenda, nakimbilia nyumbani nipate nguo za kubadilisha. Nafikaje nyumbani watu wananipisha hivi, nikaenda kwa rafiki yangu. Na yeye na huku ananiwekea maji huku amesimama huku na nguo ananiletea unabadilisha zile. Ili nimefika kule naoga mimi mwenyewe na nuka. Na siku ile mtumbuku nikaangukia tena kwenye shimo la futi 30 chini kuna maji. Hapa nina alama kubwa mno, mguu pasuka hivi. Yeye nilienda kwa hivi, lakini Mungu akatuma malaika nikafikia futi 30. Watu wakaja kunitoa mle, damu inamwagika kama mtu amechinja. Sikufikia kichwa, nilifikia mguu. Lakini mimi nakumbuka nilienda hivi, Bwana akatuma malaika. Yako mambo mengi Mungu ametutendea, lakini cha ajabu, pamoja na miujiza tuliyotendewa bado tunamkana Yesu. Watu mnamwacha Yesu kwa ajili ya njaa. Eti nimelala njaa, Yesu gani huyo mpaka nilale njaa na kuacha? Unamtishia Yesu na kuacha. Yaani wewe unaacha hapa mission Mwanza kule kuna watu maelfu na maelfu wanamkimbilia Yesu. Eti usiponisaidia leo kufika kesho narudi upagani. Nenda. Unamtishia Yesu kurudi kwenye upagani. Wale anayeenda jehanamu ni nani? Mimi siwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya jaribu la njaa. Sikia rafiki yangu, kama ulivyo kama makini unanisikiliza. Yaani siwezi. Siwezi. Yaani nikiona tu njaa imeingia, naanza kutembea kusalimia washirika. Mimi jambo la njaa siwezi kumwacha Yesu. Nakuja kwako. Mchungaji, za uzima salama, mnaendeleaje baba? Mzima mzima. Ameshaenda kazini eh. Na kwanza kwambia haleluya, namuona Bwana kwa viwango. Hata kama nalala njaa nasema namuona Bwana akitenda. Bwana amenitendea mambo makubwa. Naona Bwana anarudi, sijui itakuwa ni furaha ya haya. Huku unanisikiliza. Tunarudi kale kafanya kazi pale nyumbani, sikanapika chai. Akiivisha karibu ndani. Ikifika mchana nakuja kwa dada hapa, namwambia Bwana anakuja na ujira wako kukupa tena. Akiivisha na hamia hapa kwa usiku. Sasa nashindwaje? Unamwacha Yesu kwa ajili ya njaa? Hiyo mbinu ni nzuri. Hebu mshangilie Bwana mara moja. Namwacha Yesu kwa ajili ya njaa ya kuolewa. Eti nimekaa huko kanisani, wachumba hakuna. Unaamua kwenda kujiachia kwa Asumani kwa Maulidi. Wewe ungelia kwenda kuolewa, na hii nayo ni ajabu nayo. Yaani kwenye hizi ndoa kuna wengine wanatoka, kuna wengine wanataka waingie. Yaani tunapishana. Hivi nyinyi hamjafanya utafiti? Hamjafanya utafiti? Kwenye hizi ndoa wewe waone wanafurahia hapa, lakini kuna wengine wanataka kuanza safari ya kuolewa. Na kuna wengine wanatamani waingie. Sasa hao wanaotokamo, hao wanaotaka kuingia, hao wanaotoka wanaambia ingieni na nyinyi mjaribu ni ingieni na ingieni na nyinyi.
Muone ni mpishano. Kuna watu ndoa zinawaliza leo. Tena wanaona walifanya sijui maamuzi gani, ila kwa sababu ya kiapo cha madhabahuni wafanye na mahali za lile baba wameshafika, ninakumiliki. Ni bora utulie kwa Yesu mpaka akuletee wa kufanana nao kuliko kufanya haraka. Kwani shida gani wa kuniita bibi wa kanisa? Kuna shida gani? Mnaniita bibi wa kanisa lakini nina Yesu. Mnaniita babu wa kanisa lakini nina Baba. Haya, wewe wakuite binti wa Yesu unakwenda kule kukutana na mambo kama hayo. Yesu akusaidie. Pamoja na miujiza yote, namaanisha hapa, pamoja na miujiza yote, lakini watu wanamkataa Yesu, wanataka Baraba. Pamoja na miujiza yote, leo watu wanamkana Yesu kwa ajili ya mambo madogo madogo. Jamani, Yesu atusaidie. Hiyo utasoma Mathayo 27 mstari wa 20 hadi 31, utasoma nyumbani kwako. Nyumbani kwako. Walipomsulubisha Yesu msalabani, ilipofika saa 9 Yesu alikata roho. Kipengele D. Kipengele D, walipomsulubisha Yesu pale msalabani, ilipofika saa 9 Yesu alikata roho, alikufa. Mabano, alikufa. Hiyo ni Mathayo 27 mstari wa 45 hadi wa 50. Naenda kumalizia Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka 50. Ilipofika saa 9 Yesu alikata roho. Hatua ya tatu, Yesu alipokufa matukio kadhaa wa kadhaa yalitokea. Hatua ya tatu, Yesu alipokufa matukio kadhaa wa kadhaa yalitokea. Mimi nimeweka hapa matukio manne. Inawezekana unayajua mengine, unaweza ukaongeza kwa wakati wako, lakini mimi nimechukua tu mambo manne. Tukio la kwanza, naomba sasa unisikilize, maana mimi naenda kumalizia hapa. Tukio la kwanza, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, na hapa kuna fundisho, halikupasuka tu. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Mathayo sura ya 27 mstari wa 50. Sikiliza, msiwe wavivu wa kusikiliza, msiangalie muda. Mbona Simba na Yanga wakicheza ni dakika ngapi? 90. Saa moja na tazama mimi nina muda gani? Wengine naona mnaanza kuniangalia kwa huruma. Yaani mimi nafuatiliaga sana wale wote wanaowekaga nyuso za bandia, waangalia unakuja. Wote. Namwambia jirani yako usiwe usimwangalie mchungaji kwa huruma. Naenda kumalizia. Yaani kwenye mpira ndio nakutoa jicho hiyo. Mayele, Mayele, Mayele. Hata kama mtu kakiingia kakimkojolea jicho, Mayele, Mayele, Mayele. Lakini kwa Yesu unakuta na usingizi wewe. Kwenye bolingo humo, kwenye taarabu unaangalia mpaka kipindi season zile za Kihindi za Kituruki. Mimi najua, sisi ni mchungaji, najua season moja ina masaa mangapi? Karibia mawili. Njoo kwenye neno la Bwana. Naanza kuangalia kwa huruma. Nisikilize neno la Mungu. Agano la Kale. Unaiona hii madhabahu? Unaiona hii madhabahu? Agano la Kale ilikuwa hivi. Hapa hivi Kulikuwa na pazia kubwa nene, lilikuwepo pazia kubwa nene lilifunika, na hapa paliitwa patakatifu pa patakatifu. Hapa na hapa kulikuwa na kiti. Kile kiti kilikuwa kinaitwa kiti cha rehema. Na hapa patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano. Ndani yake kulikuwa na mbao mbili zilizokuwa zimeandikwa amri 10 za Mungu, na fimbo ya Haruni ilikuwa kwenye lile sanduku na kinara cha taa. Sasa huku alikuwa anaingia kuhani peke yake, yaani mchungaji peke yake, naye anaingia kwa masharti. Halafu kuanzia hapa kuja huku ulikokaa palikuwa panaitwa patakatifu, ila kule panaitwa patakatifu pa patakatifu, ila hapa palikuwa patakatifu. Na pembeni ya hapa kulikuwa kuna madhabahu ya kutolea sadaka za kuteketeza. Kama ulikuwa na matatizo yako, madhambi yako, unaleta sadaka, kuhani aliteketeza patakatifu. Hata huku alikuwa anakwenda kuhani, naye anafungwa kamba mguuni, na pale kwenye kamba kunakuwa na kengele, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kwenda kwenye kiti cha rehema kutupatanisha na nani? Sasa walikuwa wanafanya hivi, akikawia wanavuta ile kamba, wanaitikisa, na yeye anatikisa mguu, kengele inalia, wanasema yuko mzima, anaendelea na huduma. Walipotikisa kamba, kama kengele isipolia, wanajua amekufa, wanamvuta kwa ile kamba mara moja, haraka sana, wanamtoa ili asinajisi madhabahu. Lakini siku ile Yesu amekata roho, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, likagawanyika. Maana yake madhabahu ikabaki peupe. Leo hii kila mmoja ana haki ya kwenda patakatifu pa patakatifu na kuongea na Mungu wake, sio kupelekewa taarifa tena. Hebu mshangilie Yesu kwa ukombozi. Zamani kulikuwa hakuna kwenda pale ovyo ovyo, tulikuwa tunapelekewa mahitaji, kwani anaenda anazungumza pale, anatuombea. Leo sisi pazia hilo halipo. Kwa kifo cha Yesu Kristo tumetakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunakwenda kuongea na Mungu uso kwa uso na kumweleza shida zetu sisi wenyewe. Sikatai kumshirikisha mchungaji akakuombea, lakini una uwezo mwenyewe kwenda patakatifu pa patakatifu na ukasema na Mungu wako. Haleluya! Leo tuna ujasiri. Nikaambia kanisani, kwa sababu kila mmoja ana ujasiri wa kwenda patakatifu pa patakatifu, si wabebei mizigo yake. Kila mmoja anaweza. Mwisho nikaamua sasa, huyu akanibebea, anagombana na mke wake, mchungaji, nyumbani hali mbaya, tunagombana, nibebe. Huyu akasema, mchungaji, biashara imegoma, nibebe. Mchungaji, nimechelewa kuolewa, nibebe. Mchungaji, shamba limeshindwa kutoa mazao, nibebe. Huyu ndio nimedumu. Hapana. Leo hii kwa kifo cha Yesu wote tunakwenda patakatifu pa patakatifu na kupeleka mahitaji yetu jamani, haleluya. Lakini jana tukio lingine, tukio la pili lililotokea, tukio la pili, jamani, kidogo kupita hapo palikuwa pamejifunika. Tukio la pili lililotokea, nchi ilitetemeka. Nchi ilitetemeka alipokata tu roho.
Hata nchi nayo ilimtii Kristo ikatetemeka. Hili jina sio la kawaida. Unajua sisi tu tunalizoea zoea, si ndio? Tunaliona la kawaida, lakini nakwambia linapotajwa popote pale, kuzimu inatetemeka, mashetani yanatetemeka, mashetani yanamjua Yesu. Na ndio maana ukitamka tu jina la Yesu yanapiga kelele duniani hapa. Kifo tu cha Yesu, nchi inatetemeka. Leo kuna milokole huwa hata hakutetemeka. Unaposikia habari za Yesu hata kutetemeka, jicho ona, unakaambia wewe umetenda dhambi, kana kuangalia, leta shahidi, leta shahidi hapa athibitishe. Umeshajifia wewe. Lakini tukio la pili, miamba ilipasuka. Alipokata tu roho mwanaume, miamba ilipasuka. Mwamba ni mgumu sana, lakini kwa jina hili la Yesu ulikuwa kama majivu. Yaani hapa ni sawa sawa. Hakuna jambo gumu la kumshinda Yesu. Ni sisi tu, sijui tunafelia wapi, sijui tunakosea wapi. Lakini nataka nikwambie jina la Yesu lina nguvu sijapata kuona. Unapokwenda mbele za Bwana, hakuna neno la kumshinda Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia kwenye ile sura ya 33, anamwambia wewe Yeremia, ni kweli uko gerezani, unasaga ngano za Wakaldayo, shida hujaniita. Anamwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyajua. Pale pale Mungu anamwambia hivi, toka hapa uende ukanunue shamba na Baruku akawe shahidi. Yuko gerezani amepigwa fungu pingu, lakini Mungu anamwambia toka gerezani kanunue shamba na umwite Baruku awe shahidi. Yuko gerezani, anamwambia mimi ni Mungu wa watu wawili. Liko neno gani gumu? Yeremia alitoka gerezani, alitoka. Si alinunua na lile shamba. Unamchezea Mungu wewe. Matatizo yako tu. Ulokole wako umekuwa wa kinyonge. Ndio maana unaita haitiki. Bwana hivi utafika lini? Lakini walionyonga wakisema tu Baba niko hapa, anashuka. Anasema mwanangu, kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Kichomi. Jamani, haleluya. Miamba ilipasuka. Tukio la nne, makaburi yakafunguka. Makaburi, miili ya watakatifu wengi ikaonekana Yerusalemu. Maana yake ni paradiso kipindi kile Yesu hajaja, paradiso ilikuwa kuzimu. Mtu akifa anaenda kuzimu kule. Kulikuwa kuna sehemu anawekwa watakatifu, na ndio maana pale historia ya tajiri na nani na Lazaro. Lazaro amekufa akaenda paradiso ya kuzimu. Tajiri naye amekufa akaenda huko kuzimu. Anainua macho anaona Lazaro, ila kwa kuna shimo ambalo limetengwa. Tajiri anasema mruhusu asiaje huko anipe angalau hata maji. Anamwambia yaani wa huko hawezi wakatoka huko kwenda huko kwenda. Sasa siku Yesu amekufa, makaburi yakatetemeka, alafu yakafumuka, miili ya watakatifu mingi mingi ikaonekana. Maana yake ni Yesu alikuwa anaihamisha paradiso kutoka kuzimu anaipeleka juu. Haleluya! Leo tukifa hatuendi paradiso tena kuzimu, tunakwenda paradiso iliyoko mbinguni. Kama mimi nikitangulia, ninafikia paradiso, ninawangojea watakatifu walioko huko duniani, kwamba nao watakapoimaliza kazi watakuja pale, si ndio? Sasa siku Yesu atakapokuja pale, anasema sitakula tena mzao wa mzabibu mpaka itakapokuja ile siku ya ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Ile ya ufalme wa Mungu ni ile harusi ya mwana kondoo. Yesu atawapitia watakatifu pale, tutamlaki pamoja na wale watakatifu, tutakwenda kula harusi ya mwana kondoo. Ndipo Yesu atakula tena karamu kwa mara ya pili. Kwa hiyo tutaungana na walioko paradiso, tunakwenda. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu mingi ikaonekana. Makaburi hiyo miili ikaonekana. Sasa andiko hili na lenyewe utasoma nyumbani kwako mstari wa 52. Utasoma mstari wa 52, Mathayo sura ya 27 mstari wa 52. Mambo haya yalidhihirisha kweli ya Mungu alikuwa ni mwana wa Mungu. Mambo haya Yalidhihirisha kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Huo ni mstari wa 54. Yule akida alipoona tetemeko, alipoona giza, alipoona yaliyotokea mambo haya, yule akida akathibitisha akasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alipokufa msalabani, sisi, Yesu alikufa msalabani, sisi tupate ukombozi bure, tusamehewe dhambi, tuko. Ndiyo neno langu la kumalizia. Yesu alikufa msalabani, sisi tupate ukombozi. Sisi tumesamehewa na tumekombolewa. Usikubali uongo wa shetani. Wewe ni mwana wa Mungu, ishi kama Mungu anavyotaka, utaona mema, utaona baraka. Mimi nataka nikwambie, muda tu hautoshi. Ninazungumza vitu nilivyo na uhakika navyo. Ukitembea na Yesu vizuri, utakula mema ya nchi hapa hapa, sio mbinguni. Wakati mwingine mimi wanajiuliza, wakati nimemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilipoingia tu kwenye ulokole, kitu cha kwanza mtaji ukaishi. Nilikuwa nashusha samaki hapa pisi 1000, tenga linashushwa na watu 10. Nilipomwamini Yesu, na huwa najiuliza hivyo, sijui ni kwa nini ilitokea hivyo, mtaji wote ukaisha. Na kipindi kile nilikuwa naomba sijapata kuona, taji ukaisha. Nikarudi kuuza maji, dumu shilingi 50, nafunga madumu matano, trip moja 250. Ubebe madumu mangapi ndio upate 1000? Wakati mwingine nilikuwa nikifika nyumbani nakuta yule mama mchungaji ndio sasa kalala, unga hakuna, mpaka niuze maji ndio nipate unga. Lakini pamoja na mateso haya bado niliamini Yesu kuna siku atanitokea. Pamoja na majaribu yote, nimepita kwenye majaribu. Mtoto wa kwanza na majipu 7 kichwani, sina hata 100, lakini bado yule mama alikuwa ananiheshimu. Ni tofauti na leo, mume wako tu amekosa hela ya nyama, unaweza kumwambia tumechoka kula mamboga mboga hapa, sisi sio mbuzi. Maneno mabaya mabaya, utadhania hujafiliwa na Yesu. Watu kwenye Pasaka hii wamepoteza amani. Mmoja ananifuata analia, nikamwambia kulikoni? Anasema nimetoka kwenye semina Jumamosi, nafika nyumbani nakuta baba amebeba shuka mbili na nguo zake haipo. Nikamwambia nyamaza wewe, huyo hana hela ya kuhemea. Maana najua ukitoka tu kwenye semina lazima umwambie naomba hela ya kuku, naomba hela ya mchele, na hana chochote mfukoni. Alilokifanya ni kujiponya nisisumbuliwe, nibebe hizo shuka na nguo zangu, akija anikute siku. Na nikamwambia atarudi, Pasaka ikipita atarudi. Wakati mwingine wanaume wanakimbia kutokana na yale maneno waliyokutana nayo. Nakuta baba anaambiwa na wewe ni mwanaume, wakiitwa 10 na wewe huko unakalia nini hapa kama mimi sio mwanaume? Wewe ni mwanaume wewe. Wakiitwa 10 huko, yaani unakosa hela ya nyama, ni mwanaume wewe. Huwaoni wanaume eh? Kama ni mimi nakwambia kwenu, na kwenu napajua ni peupe kama shule. Unajua mazingira ya shule, kuna miti tu ya mikaratusi, hata kuku hazipo, na ndio kwenu palivyo. Lakini umekuja hapo unakula kula vizuri, umejaja, unaanza kusema kwamba wewe wakiitwa wanaume humo, hata nyama imekushinda kununua. Haya, mimi sina hela ya nyama, tumelinganisha na wale wa mama. Nenda. Alafu tuone kama utamaliza miezi miwili unaanza kunirushia tu message, mnaendelea. Hamjambo, najua kuna kitu nimewakumbuka. Wewe njoo tu, nimekumbuka wapi?